Ni obvious tunasema kwa sababu na hapa ndo tunaposema kwamba bado nchi zetu za Afrika tuta struggle sana katika masuala ya soka, kwa sababu itapelekea mtu wa siku kumpata bingwa ambaye alikuwa stahili. Ile sio penalty, yani nyeupe, wala haihitaji miundombinu wala haihitaji kitu gani. Kila mtu mwenye kuona alishoona, wala ipepesi macho. Sasa haya ni matatizo makubwa sana katika soka letu, na bado tutapiga matime pale pale. Kwangu mimi sijui kama shirikisho watafanyeje by the way, na matokeo yaweze yakafutwa, lakini ni changamoto kubwa sana, kubwa sana sana. Mimi siafiki moja kwa moja, nilikuwa nafikiria kwamba mpira utakwenda zaidi ya dakika 90 ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalty, then hapo tungepata labda bingwa ambaye angeweza kusonga akacheza nusu fainali. Kwangu mimi ile sio penalty, na sio kwangu mimi tu, majority tumeona kwenye mitandao jinsi watu wanavyoshout na nini hivi na hivi. Hii inaonyesha kwamba bado sisi katika nyanja hizi hasa hasa katika sekta ya waamuzi bado inatuangusha sana.
Kwangu haikuwa penalty, isipokuwa Ngassa alitumia ujanja kwa kumlaghai mwamuzi wa mchezo. Wakati Ngassa anapokea pasi ya David Molinga alikuwa nje ya box, hadi Juma Nyoso anamfanyia madhambi Mrisho Ngassa alikuwa nje ya box. Baadaye Ngassa alitumia uzoefu wake akajitupa ndani ya box, kitu ambacho kilichofanya mwamuzi wa mchezo Shomari Lawi kuamuru kwamba ilikuwa ni penalty. Lakini mimi naweza nikamlaumu mwamuzi wa mchezo kwa sababu tu alikuwa karibu sana na tukio wakati inatokea. Kwa nitegemea yeye angeona kwa ufasaha zaidi na angetoa maamuzi yaliyokuwa sahihi, lakini pengine mbinu ya Mrisho Ngassa ikamchanganya yeye. Lakini sio yeye tu, hata kuna baadhi ya ligi barani Ulaya huko waweza kuona uamuzi wanatoaga maamuzi sio sahihi, kuna wakati wachezaji wanawachanganya vile vile. Kwa hiyo kwangu bwana, haikuwa penalty ile kabisa, ile ilikuwa tu ujanja wa Mrisho Ngassa na mwamuzi Shomari Lawi aliteleza kwa kutokuwa makini. Aye, asante sana.